Hello, habari yako? Leo nataka tuangalie jinsi gani unaweza kushiriki fursa kwa mtaji mdogo na ukaifanya kwa muda wako wa ziada na ukajiingizia kipato cha kutosha hata kuzidi mshahara wako au posho yako unayoifanya kila siku. Kumekuwa na ongezeko la maskini, watesi wanaoteseka, lakini wengi wakiwa wanafanya kazi aidha kwa kuajiriwa ama kujiajiri. Leo napenda kuchukua nafasi hii kukualika wewe unaisikiliza na kutazama video hii kwenye fursa ambayo unaweza kuifanya kwa muda wako wa ziada kama ni mwajiriwa, lakini pia unaweza kufanya kwa full time kama wewe sio mwajiriwa, na ukaweza kujishindia safari, magari na hata pia kujiingizia kipato kila siku tofauti na kazi yako unayoifanya kwa sasa. Napenda kualika kwenye mafunzo ambapo sio kila kitu ni rahisi kwamba unaweza kukiona na ukakichukulia hatua bila kupata mafunzo. Tukumbuke hata hao wanaitwa maprofesa, madokta, hata nani, nao waliweza kujifunza, ndivyo wakaweza kufikia matakwa yao au wazifa wao kwa sababu walipata mafunzo. Chochote kile ambacho unahitaji kukifanya kwa ufanisi ni lazima ukubali kujifunza. Lakini katika kujifunza ziko njia mbili ambazo unaweza kuzitumia na zote zitakusaidia kuingiza kipato kwa muda wako wa ziada. Mimi natumia fursa hii kukualika wewe uliyekuwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam kushiriki kwa kupitia linki ambayo nimeiweka hapo chini. Moja kwa moja itakuleta ukumbini, na ukifika hapo tulia, ratiba nyingine zote zitafuatwa kama description au mwongozo unavyoonyesha. Ila kwa wale waliokuwa Dar es Salaam, ninawaalika ofisini kwa kupitia namba hizo ambazo zinaonekana kwenye hiyo linki, na moja kwa moja nitawapeleka darasani ili kuweza kujifunza mbinu mbalimbali na uweze kujikomboa kwenye biashara yako, mtaji wako na muda wako. Nachopenda kukuambia ndugu yangu, acha kupoteza muda. Muda ni sasa na muda ni mali. Kubali nikushike mkono kufikia malengo yako.